Mimo, nataka kujua kuhusiana na biashara yako mpenzi wangu. Nataka nijue namna ulivyoianzisha, faida ambayo unapata, na pia ningependa kufahamu kama kuna hasara zozote ambazo umezalisha tokea umeanza hii biashara. Nataka nifahamu biashara tofauti tofauti. Samahani kwa kuja kukuuliza, lakini nataka nifanye biashara mpenzi wangu, na nimeshapita sehemu tofauti tofauti. Nataka nijue ni ipi ina faida kubwa ili sasa niweze kuwekeza.
Oh, hakuna shida. Wala usijali, ni jambo la kawaida. Ni vyema kujifunza kabla hujaingia katika hiyo biashara. Mimi nitakupatia sehemu ambayo huwa naandika. Kiukweli, kuna miezi mingine ambayo nilikuwa nauza vizuri bila kuwa na changamoto, lakini kuna miezi mingine ilikuwa inaenda inakuwa migumu. Lakini kiujumla, biashara ya chakula ni biashara nzuri. Kwa sababu kila siku ama kila wakati ni lazima chakula kitapata mtumiaji. Kwa hiyo ukiuza chakula, umeuza uhai.
Naelewa mpenzi wangu, lakini ni vyema nikaijua hiyo faida kwanza. Kwa hiyo ungenipatia daftari ingekuwa ni vyema zaidi. Nataka ni make decisions kwamba ninapopatiwa pesa niweze kuwekeza vizuri, hiyo pesa iweze kuzaa matunda. Unajua sio vizuri binti yako akakusaidia pesa ya mtaji, alafu akashangaa siku mbili tatu biashara imekufa. Nitaonekana ni mtu wa ovyo kwa kweli, na ndio maana ninafanya research zote hizi ili kuweza kupata ni ipi ambayo itakayonifaa.
Sawa basi, usijali, faida utaijua. Subiri kwanza umalize kunywa chai, alafu nitakuonyesha faida yote na hasara zote. Kwa hiyo wewe utaamua mwenyewe ni biashara gani ambayo unataka kuifanya. Hizo ambazo umetembelea ama biashara ya chakula, ukafungua mgahawa sehemu. Na ukiwa mkubwa na msafi na wa kupendeza, mimi naamini kabisa utapata wateja wengi. Kama utapendezwa kufanya biashara kama ninayofanya mimi. Unajua mimi ninafanya katika kiwango cha hali ya chini sana, lakini unaweza kuifanya katika kiwango cha juu.
Ni sawa na kuelewa kabisa, unaweza ukaifanya katika kiwango cha juu. Na nitaangalia ni kiasi gani ambacho nitapewa, alafu nitaamua sasa nifanye katika kiwango cha juu ama kiwango cha chini. Lakini kwa sasa nataka niangalie huku inapoanzia.
Mzazi, unajua ukirudi nyumbani, yani nafarijika, nafurahi. Kwa sababu naona angalau basi kuna mtu wa kupiga story na mimi. Unajua wakati mwingi nimekaa hapa nyumbani, yani nakuwaza tu. Nasema Daddy atakuja saa ngapi jamani, kwa jinsi nilivyomisi. Oi, yani nashindwa wakati mwingine hata kukaa na kufikiria vizuri. Daddy, karibu nyumbani mume wangu. Na umeniletea nini? Na pia kuna kitu nataka tuweze kuzungumza.
Nimekuletea matunda mke wangu. Unajua unatakiwa ule matunda mengi sana, yaani ule matunda kila wakati ni matunda, ili huyo mtoto yaani hata akitoka awe anaitwa matunda matunda. Lakini pia ule na chakula ambacho ni kizuri kitakachomfanya huyo mtoto apate nguvu. Si unajua tunapopokea litoto letu linakuwa linene lizuri, la kupendeza, lililofanana na baba yake, lililokaa kijeshi kama baba yake.
Daddy, anenepe tena? Hapana bwana, atakuja kunenepea duniani. Nitapushi vipi akinenepa? Daddy, yaani unataka mimi nikachanike? Ah, jamani. Daddy. Matunda mimi nakula kila siku. Unaniletea matunda kila siku. Nilijua umeniletea kitu kizuri. Lakini hata kwa hayo matunda mpenzi wangu, mume wangu, nashukuru. Kwa sababu kiukweli mtoto anafurahia matunda.
Ah, mke wangu, unaogopa kweli kupushi? Mimi nitakuwepo hapo kukusaidia, nitakuwa nakusaidia. Najua kwamba ni kazi ngumu, lakini pia ni kazi nyepesi. Mimi nikiwepo hapo na kuimba nyimbo zile wakati tukiwa tunapigana vitani, nitakuwa naimba kwa furaha na vigelegele, halafu utaona huyo jasiri atakuja huko akiwa anafurahia.
Sijui ni cha siri, manake hata hujataka kuniambia kabisa kwamba mtoto ni wa jinsia gani.
Dadi, mimi mwenyewe sijui mtoto ni wa jinsia gani. Nataka mtoto eh? Dadi, nataka nikiwa nimefika pale napewa mtoto wangu na mimi napata surprise. Ndicho ninachokitaka.
John, hivi nikuulize, haya maisha unayoishi hivi mpaka lini? Mtoto wa kiume amezaliwa ili kuweza kuja kuitunza na kuilea familia yake. Lakini wewe John, kila nikikutizama mwanangu, huna familia yoyote. Unatoka huko unakotoka na kuja kuingia ndani kwa mama yako na kuanza kudai chakula kwa mama yako kama vile mama yako ni mke wako. John, unajua kile ninachokiongea kina maana sana. Ni vyema ungenisikiliza kwa makini. Mama, unataka mimi niweze kuwa jambazi? Manake sikuelewi. Ina maana ninavyokuja hapa nyumbani na kudai chakula, ni kitu gani ambacho mimi ninakuwa nakifanya ambacho wewe hufurahishwi nacho? Mama, mimi nimeshakwambia kwamba mimi sioi na sioni mwanamke wa kumuoa, kwa sababu wanawake wote ninaokutana nao wanataka kunifanya mimi kama mwanamke nianze kupika, nianze kuosha vyombo, nianze kufanya hivi, na mimi siwezi. Nitakuja kumvunja mtu kichwa. Kwa hiyo ni bora nikae tu hivi ninavyojiona mimi.
Ukae unavyojiona. Unajua, unapopata mwanamke, tena ukapata mwanamke mwenye akili, ndivyo ambavyo mambo yako atakavyokuwa yanaenda vizuri. Mtapanga mipango ya familia yenu na pia mtakaa ili muweze kuona hiyo familia mnataka kuipeleka wapi. John, haya maisha unayoenda nayo sio mazuri, na hao wanawake wanafanya hivyo kwa sababu huna kazi yoyote unayofanya, unakaa tu. Sasa kwa nini asikutume kazi kama hizo? Ukiwa unajishughulisha kweli, unaweza kutumwa kazi kama hizo mwanangu?
Mama, unajua sitaki kukukosea adabu kabisa. Unajua wanawake unaosema ninapopata mwanamke, ninapopata mwanamke, hakuna mwanamke mwenye akili timamu. Yaani unakaa na kuwatetea. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu, hata kama awe na pesa ama hana pesa. Sasa kama mwanamke ana uwezo wa kwenda na kutafuta pesa na kupata, hizo pesa ni za nani kama sio za kwetu sote? Za kwetu sote. Mimi nashangaa unavyosema lazima nitumwe kazi hiyo. Kweli unamtuma mwanaume kazi za ajabu ajabu na wala hata kuogopa haogopi? Mimi siwezi kuruhusu hilo.
John, nakuelewa vizuri mwanangu, lakini kama una pesa ni lazima utanyanyasika sehemu yoyote unayoenda. Mwanaume anasifika kwa kutunza, kulea familia yake ambayo ni pamoja na mke na watoto. Sasa kama wewe
Mrembo, nimekuona umekaa hapo kwa muda mrefu mwenyewe. Naweza kuja kuketi na wewe tukapiga stori mbili tatu, kwa sababu hata mimi mwenyewe niko huku bichi mwenyewe. Tafadhali mrembo, ningependa kukaa na wewe. Unajua katika hii dunia mnapokuwa wawili, marafiki wawili ambao mmekutana, ni kwamba hata mawazo yanaweza kuwa yanawazika vizuri. Na mimi nilikuwa nimekaa pale mwenyewe, lakini nikasema kwa nini nikae mwenyewe wakati kuna mrembo pale amekaa mwenyewe? Ni mtoto mzuri, sijui ni nini kilichomleta huku bichi mwenyewe.
Hapana, nimekaa mwenyewe napunga upepo. Sio lazima kila anayekuja bichi huku kaka yangu aje na mtu wakuja kukaa naye. Wengine tunakuja huku ili tukiona upepo wa bahari tuweze kutuliza akili na kuwaza vizuri. Sijui unaitwa nani, na nimekuona ukiwa umekaa pale, lakini hiyo haikuwepo changamoto yangu. Hapana, mimi nataka nikae mwenyewe na niweze kuwaza mambo yangu vizuri.
Mrembo, utakaje mwenyewe? Mimi niko hapa na tunaweza tukaketi sote. Hayo unayoyatunga na kuyawaza, mimi naweza nikakusaidia. Unajua, nilipokuona unaongea kama ninavyoongea mimi, kwa kweli nimefarijika. Nikasema nimepata mtu ambaye tunaongea kama lugha zinazoelekeana. Unajua, katika hizi nchi za watu, unapokutana na mtu ambaye mnaelekeana lugha, unafurahi kidogo, kwa sababu unajua anaweza akawa ni wa nyumbani. Unaweza ukaniambia wewe ni wa wapi?
Mimi ni Mtanzania niliyeishi Marekani kwa muda mrefu.
Na kiukweli maisha yangu yote nimekuwa nikiishi huku. I hope na wewe ni wa huko huko kwa sababu lafuzi unayoongea haiwezi kuwa ya nchi nyingine. Sikiliza nikwambie. Lakini bado mimi nasisitiza, napenda kukaa mwenyewe kwa sababu kuna vitu ninavyoviwaza, na nikimaliza kuwaza basi tutakaa tuzungumze. Nina mambo mengi sana katika akili yangu. Nahitaji huu upepo uweze kunipiga ili angalau niweze kupunguza.
Sawa basi mrembo, nimekubaliana na wewe. Nitakuacha uweze kupigwa upepo, uweze kuwaza hicho unachokiwaza. Lakini ukimaliza, tambua Oscar anataka kuzungumza na wewe. Na ili tujuane vizuri, sio mazungumzo mabaya, ni ya kujuana tu. Ile gari mpenzi wangu haijaharibika kitu kikubwa. Nadhani ni kitu kidogo tu. Dereva niliyempigia naamini kwamba ataifix ili uweze kuchukua gari yako mapema. Mpenzi wangu, sio kila wakati unakuwa unapanda daladala. Mimi naweza nikawa nakuja kukupitia na kukuchukua mpaka gari yako itakapokuwa imekamilika. Haitochukua muda mrefu. Sidhani kama kitakuwa ni kitu kikubwa. Lakini kutoka kuanza kutembea kwenda kupanda daladala wakati mimi nipo, hapana. Mke wangu lazima nimtunze. Unanilemaza. Unajua unapotembea kidogo unakuwa unafanya mazoezi. Na sisi tena vile ambavyo tumezoea kukaa ofisini muda mrefu, unakuwa unafanya kazi za hapa na pale, inakuchukua muda kwa kweli, Alberto. Yaani unapata magonjwa mbalimbali tofauti tofauti. Haya magari haya sio mazuri, yanatulemaza. Tunashindwa hata kutembea vizuri, tukaenda hata sehemu ndogo tu mahali pa kufikika na miguu, lakini tutachukua magari na kwenda nayo. Mpenzi wangu, hicho unachokisema ni kweli na nakielewa vizuri kabisa, lakini bado huwezi kutoka kule kazini kote umebeba na laptop na nini, unaweza kukutana na vibaka. Unajua wewe wakati unakiona kitu ulichokibeba sio cha thamani, yupo mtu ambaye anakiona ni cha thamani kwa sababu kinaweza kikamsaidia akaweza kupata chochote na akala chochote. Kwa hiyo akiuza hata shilingi 10,000, 20,000, 30,000, bado anakuwa hana kitu chochote cha kupoteza. Mpenzi, mimi mwenyewe unafikiri wanaweza kuniibia? Mi mwenyewe kama wao tu. Yaani hapo tutapopigia na purukushani wala hata usijali. Lakini maadamu unakuja kunichukua, mi nashukuru mpenzi wangu. Nilikuwa tu sitaki kukusumbua hapa na pale, nianze kukutoa kazini kabla muda wako hujafika. Hapana. Lakini maadamu umeamua mwenyewe mpenzi wangu, mimi nafurahi kwa sababu kwanza unanijali, unaniheshimu na unanipenda kama ninavyokujali, kukuheshimu, kukupenda wewe.
Karibu sana mgeni wangu. Hapa ni nyumbani kwa kina Blessing. Nimefurahi kuweza kukupokea. Unajua Blessing alipokuwa ananiambia kwamba anataka uje ukutane na mimi, nilikuwa nawaza labda angekuwa kijana mdogo wa umri wake ama nini, lakini sikujua kama ni mtu ambaye unaonekana kabisa ni mtu ambaye uko matured. Unanielewa nikisema hivyo? Nilipata wasiwasi kidogo, nikaona mwanangu labda anaweza kajeruhiwa katika moyo wake.
Kiukweli hapana. Mimi najitambua, naelewa ni nini ninachotaka, na Blessing sio kwamba tu namtaka kwa sababu ya matamanio, lakini naona naweza akawa mke na mama wa wanangu. Ni mtu ambaye chuoni nilipomuona, kwa sababu wakati yeye anaingia mimi nilikuwa naelekea kutoka ama kumaliza chuo. Kwa hiyo nilivutiwa naye sana, upole wake, ustaarabu, namna anavyozungumza, namna anavyojibeba kama mtoto wa kike, ndio kitu ambacho kilinivutia kwake.
Sergio, right? Yeah, Sergio is my name. Sergio, kikubwa ninachokitaka kutoka kwako ni kumpenda, tena kumpenda zaidi Blessing. Blessing ni mtoto mstaarabu, mzuri, mwenye heshima na adabu zote. Ni binti ambaye kiukweli ana moyo ambao ukimuuzi atakuwa anakiwaza iko kitu muda mrefu sana kulingana na uzito wa kitu chenyewe.
Jitahidi kumpenda. Na kama kweli unampenda, subiri basi aweze kumaliza hicho anachokisomea kwa muda huu, alafu uweze kuendelea na mipango yako yote. Nakuelewa mama, sio kwamba sikuelewi, nakuelewa vizuri, lakini nilichokuwa nataka ni hata uchumba tu ufahamike, ili huku anakoendelea kusoma asije akapata mtu mwingine bwana. Huyo mtu akaja akawa amenizidi kete. Nitakapokuwa na uchumba naye ambao unafahamika, maana yake ni kwamba hata huko chuoni akiona mtu tayari anajua kwamba nina mtu. Mama, najua Blessing ni mwanamke mzuri, kila mtu atatamani kuweza kuwa naye, na ndio maana nataka niyafanye haya.
Nakuelewa, lakini pia inabidi umwamini mtu wako. Ukisema hivyo ina maana huamini kama Blessing anaweza akawa na wewe peke yako, na hiyo ni matusi. Mimi namtambua Blessing. Akishafanya uamuzi wake anakuwa amefanya. Sijui nyinyi mtakaa na kuzungumza na kuona inakuwaje, na mimi nitazungumza naye na kuona kama yuko tayari, tutazungumza na baba yake ili mambo ambayo mnataka kuyafanya yaweze kufanyika.
Sawa mama, mimi nitashukuru zaidi iwapo ikifanyika kama hivyo.
Leo nimeuona mkono wake Bwana ukiyatenda makuu maishani mwangu. Amina, ni mimi tu au kuna watu wengine? Leo mbona umekuja na furaha hivyo Amina? Niambia kwamba umelipwa mshahara. Si uliniambia kwamba umeongezwa mshahara? Hii, kwa hiyo leo tunakula vizuri. Amina, unajua yani ni kwa kiasi gani ambacho nimesubiri uweze kulipwa mshahara ili tuweze kula vizuri? Kwa sababu ndugu yangu mimi haya makula sifa nimeshachoka. Nimechoka kwa kweli. Wakati mwingine tunapiga makande mpaka nikiona hivi naona haya meno yameshazoeleka sana. Tuweze kubadilisha hata chakula. Yaani tatizo lako wewe unawaza kama popo. Yaani unawaza kama popo kabisa. Sikiliza nikwambie wewe. Wewe upumbavu unaowaza. Mimi kula sio shida zangu. Hata nikila majani. Kama wewe unataka kula vizuri, si ukatafute pesa. Kwani wewe ni binti mdogo? Binti una miaka karibu 30. Unataka unakaa hapo nikutunze nikutunze. Hata sina ukoo na wewe. Ni msaada tu nimekupatia. Hata ujionee huruma. Ujue maisha yako ya baadaye yatakuwaje. Ni uvivu tu. Huwezi kufanya kazi yoyote. Unakaa huku ndani kama vile mautumbo ambayo yanasubiri kutolewa nje kuku inapochinjwa. Kweli Amina, umefikia huko? Umefikia kunitukana? Ni kweli sina kazi, sina chochote. Lakini huoni kwamba kazi ninazozipata ni kazi za upuuzi upuuzi tu? Sasa Amina, kweli mimi nikakae sasa hivi nafanya kazi ya usafi ama nafanya kazi nyumbani kwa mtu? Yesu Amina, siwezi. Hiyo yani hicho nilichokisomea hata kichenyewe hakitaniruhusu, kinaweza kanipiga makofi. Jinsi mamangu alivyonisomesha kwa tabu, alivyopambana na mimi, kweli nikafanya usafi? Amina. Hey. Wapo watu ambao wamesoma na wanafanya huo usafi, wanafanyia nyumba za watu usafi na wamesoma vizuri kabisa. Wewe unataka kusema nini? Eh? Hamna makampuni ya usafi? Unafikiri yanaongozwa na watu ambao wanalamba makamasi shuleni? Sikiliza nikwambie, wala mimi silikuwa sitaki kabisa kuweza kugombana na wewe siku ya leo. Kwanza nimepata taarifa nzuri sana. Sara, Madam Sara ana roho nzuri sana, mke wa Dorian wa sasa ana roho nzuri sana, yaani ananipatia mtaji niweze kufanya biashara. Yeah. Yaani ha, haiwezekani Amina, mke mwenzio. Hey, haiwezekani nini? Ndo ishawezekana sasa, na kichwa chako kama bakuli ya kuwekea mtori.